Hebu sema, Baba Mungu nisaidie niweze kushinda, niweze kushinda, niweze kupiga hatua kwenye maisha yangu, niweze kupiga hatua kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, Bwana nisaidie kwa jina la Yesu, wote niliowashinda rohoni wakahamishia vita mwilini, nitawashinda pia mwilini kwa kunyamaza kimya, kwa jina la Yesu. Unajua, shusha mikono yako. Unajua lazima umjue shetani. Hebu mfahamu shetani na ila zake. Na kufundisha haya kwa sababu wengi wameshindwa katika ulimwengu wa mwili na wajui kwamba adui amehamishia vita yake wapi? Mwilini. Hebu angalia, umetoka hapa kwenye ibada, ulikuwa unashambulia kweli kweli na mkao mnaongea vizuri na mkeo, ghafla mnanuniana, ghafla mnachukiana, ghafla mnaonekana mnaonana hafai. Manake yule ule pepo uliyempiga rohoni, ule ule mzimu ulioutandika rohoni, umeamua sasa uingie kwenye mwili wa mkeo, alafu ukuuzi, ukukere. Unanielewa vizuri? Umetoka kuomba, umeomba vizuri, umepiga, umesambaratisha, alafu unafika ofisini unamkuta bosi amenuna kweli kweli, hata kusemeshi. Jua lile lile pepo lilitandika rohoni limehamia wapi? Limehamishia vita wapi? Mwilini. Kwa hiyo cha msingi uko hapa kwa muda gani? Una muda gani kwenye umwili? Una muda gani kwenye umwili wako? Siku nyingi. Muda gani? Sema muda gani?
2013.
2013. Unaumiliki umwili wa kwako? Umwili wa kwako? Eh? Nani alikumilikisha umwili? Alikumilikisha umwili ni nani? Nani alikumilikisha umwili? Nani alikumilikisha mwili huu? Walichukua hela kina nani? Wazazi wake. Walichukua hela kwa nani? Yaani walichukua hela alafu wakakupa wewe huyu. Eh? Eh?
Walisema nilipe gharama za shule.
Ulipe gharama za shule. Wakalipa gharama za shule wazazi wakakupa wewe huyu. Eh. Umefunga wewe. Kwa hiyo unajitamba umefunga. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Nimekushika kwenye mgongo. Sasa hivi umtoke huyu kwa jina la Yesu, awe huru. Amen. Kaa hapo. Unaishi na nani? Eh? Wapi?
Naishi mwenyewe.
Wapi?
Sabasaba.
Salasala. Hujaolewa?
Ndio.
Kwa nini? Hutaki mme?
Nataka.
Unataka mme? Eh?
Ndio.
Ila wanaingia mitini.
Ndio.
Wanakimbia, wanakukimbia. Wazazi walikuuza wewe. Walichukua mzigo wakakuuza. Mungu amekukomboa, sawa? Utaolewa.